Hii ni DUNIANI Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Taifa la Tanzania litaendelea kuenzi na kutathmini mchango mkubwa wa hayati Benjamin Mkapa wa kujenga misingi ya maendeleo ya kiuchumi ambayo sasa imeanza kuzaa matunda. Idadi ya vifo kutokana na ugonjwa wa COVID-19 hapa Marekani vimeongezeka kwa wiki tatu mfululizo. Mkuu wa Benki ya Maendeleo ya Afrika Akinwumi Adesina afutiwa tuhuma za ufisadi na jopo huru la uchunguzi. Haujambo, naitwa Mary Mgawe. Karibu katika matangazo ya DUNIANI Leo moja kwa moja kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Taifa la Tanzania litaendelea kutathmini na kuenzi mchango ulioacha na hayati Benjamin Mkapa wa misingi ya maendeleo ya kiuchumi. Kauli hiyo imetolewa na Rais John Magufuli wakati wa maadhimisho ya kuaga mwili wa aliyekuwa rais wa Tanzania Benjamin Mkapa aliyefariki dunia wiki iliyopita kwa mshtuko wa moyo. Nampisha mwenzangu Idi Uwesu aliyoko Dar es Salaam kutuarifu zaidi.
Ni hitimisho la shughuli za kuaga mwili wa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu wa Tanzania hayati Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam hii leo, ikiwa ni siku maalum ya kuaga kitaifa. Viongozi kutoka mataifa jirani, taasisi za kimataifa, viongozi wa juu wa serikali pamoja na wananchi wamefika katika uwanja wa Uhuru jijini hapa kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa hayati Mkapa. Rais Magufuli akihutubia waombolezaji, huku wakati mwingine akishindwa kuzungumza kutokana na huzuni, amemwelezea hayati Mkapa kama kiongozi aliyetengeneza misingi inayowasaidia hivi sasa katika utendaji wa serikali na jitihada za maendeleo.
Sambamba na kubuni mipango na mikakati, alifanya jitihada kubwa za kujenga sekta binafsi ili iweze kushirikiana na serikali katika kukuza uchumi, kupambana na umaskini na kuboresha huduma za jamii nchini. Ni kipindi hicho ndipo Baraza la Biashara, Tanzania National Business Council TNBC, lilianzishwa ili litumike kama jukwaa la majadiliano kati ya serikali na sekta binafsi.
Burundi ni miongoni mwa nchi zilizotuma uwakilishi hapa. Waziri Mkuu wa nchi hiyo Jenerali Alain Bunyoni ameeleza kusikitishwa kwao na kifo cha hayati Mkapa, huku akitambua mchango mkubwa wa kiongozi huyo katika kutatua mgogoro nchini humo.
Wanawapa pole, wanawafariji. Mheshimiwa Rais, Rais wangu amenituma upokee pole kutoka kwake na faraja.
Naye amidi wa mabalozi Ahmada Faki, balozi wa Komoro, alitoa salamu za jumuiya ya mabalozi Tanzania kwa kueleza mchango wa hayati Mkapa katika juhudi za kuhimiza maendeleo ya kiuchumi na usuluhishi wa migogoro katika mataifa ya Afrika.
Azan Tanzania.
Akiwa balozi wa Tanzania huko New York, alibeba haiba na hamasa katika masuala ya usuluhishi, mazungumzo na amani.
Maziko ya hayati Benjamin Mkapa yanataraji kufanyika kijijini kwao Lupaso huko Masasi mkoani Mtwara, na tayari mwili wake umekwisha safirishwa kuelekea huko kwa ajili ya maziko hapo kesho majira ya saa 8 mchana. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Shukran Idi Uwesu kwa taarifa hiyo kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Na idadi ya vifo kutokana na ugonjwa wa COVID-19 hapa Marekani imeongezeka kwa wiki tatu mfululizo na kufikia zaidi ya watu 600,300 katika siku saba mwishoni mwa wiki jana, ingawa idadi ya kesi mpya imeshuka kwa asilimia 2 kwa mara ya kwanza baada ya kuongezeka kwa wiki tano, utafiti wa shirika la habari la Reuters umeonyesha. Taarifa ya Reuters na majimbo zinasema majimbo 15 yameripoti kuongezeka kwa vifo kwa takriban wiki mbili mfululizo. Katika jimbo la Texas, zaidi ya watu 1,000 wamekufa katika siku saba zilizopita, au asilimia 20 ya majimbo, ambayo ni sawa na zaidi ya vifo 5,000. Kwa mujibu wa uchunguzi huo, kuna takriban kesi mpya za COVID-19 460,000 zilizorekodiwa wiki iliyopita.
Hata hivyo, vipimo vimeongezeka kwa asilimia 4 Marekani wiki iliyopita na kuvunja rekodi Ijumaa kukiwa na vipimo 930,000 vilivyochukuliwa. Na tutupie jicho taarifa nyingine ambapo mkuu wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB Akinwumi Adesina amefutiwa tuhuma za ufisadi na jopo huru la uchunguzi kwa mujibu wa ripoti ya shirika la habari la AFP. Jopo hilo la wataalamu linaongozwa na rais wa zamani Alliance Mary Robinson na linajumuisha jaji mkuu wa Gambia Hassan Jallow na Leonard McCarthy, makamu wa rais wa kitengo cha uadilifu cha Benki ya Dunia. Shirika hilo linanukuu ripoti ikisema kwamba Bwana Adesina alifutiwa mashtaka yote ambayo yalidaiwa na wafanyakazi wasiotajwa majina. Bwana Adesina, waziri wa zamani wa fedha wa Nigeria, alishutumiwa kwa utawala duni, kutokujali, kujitajirisha binafsi na upendeleo. Amekana madai hayo. Uchunguzi wa ndani hapo awali ulikuwa unamsafisha na tuhuma hizo, lakini waziri wa fedha wa Marekani Steve Mnuchin alisaini barua kwa bodi akitaka matokeo hayo.
Malta imewaokoa wahamiaji 95 waliokuwa katika boti la mpira kaskazini mwa Libya. Wahamiaji hao waliomba msaada, lakini ilichukua muda wa saa 33 kwa maafisa wa Malta kuanza shughuli ya uokoaji. Jeshi la Malta limewapeleka karibu na mji wa Valletta. Wahamiaji hao wanatoka Eritrea. Karibu wanyama wa porini bilioni 3 wakiwemo kangaroo, vyura, ndege na kadhalika wamekufa au kukimbia makazi yao ya kawaida kutokana na matukio ya moto kati ya mwaka 2019 na 2020 nchini Australia. Shirika la kutunza mazingira la WWF limesema kwamba moto unaendelea kuteketeza misitu nchini humo na wanyama wengi kuendelea kuangamia. Wanyama wengi wa porini wanaripotiwa kufa kwa kukosa chakula na makao. Moto ambao umetajwa kuwa mbaya zaidi kuwahi kuripotiwa umeteketeza zaidi ya ekari 11 za misitu kusini mashariki mwa Australia kati ya Septemba 2019 na Machi 2020. Wizara ya mambo ya nje ya China imesema kwamba utawala wa Hong Kong utafuta makubaliano kuhusu msaada wa kukabiliana na uhalifu kati yake na Uingereza, Kanada na Australia. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Wang Wenbin ameambia waandishi wa habari kwamba hatua ya nchi hizo tatu kupiga marufuku makubaliano yaliyofikiwa na Hong Kong ya kuwarejesha wahalifu kutokana na sheria ya usalama kwa ajili ya mji huo ni ya kuingilia mambo ya ndani ya China. Akizungumzia tangazo la New Zealand kwamba itasitisha mkataba na Hong Kong na kuwarejesha wahalifu, Wang amesema kwamba China inapinga vikali hatua hiyo na ina haki ya kuchukua hatua zaidi. Shirika la kutetea haki za kibinadamu katika Umoja wa Mataifa limesema kwamba wanawake nchini Korea Kaskazini wanakabiliwa na kiwango kikubwa cha unyanyasaji wa kingono kutoka kwa maafisa wa usalama na polisi endapo wanarejeshwa nchini mwao kwa lazima wanaposhindwa kutoroka nchini humo. Pyongyang ina sheria kali zinazozuia uhuru wa kusafiri kwa raia wake na wanaokamatwa wakivuka mpaka huzuiliwa na kufunguliwa mashtaka. Korea Kaskazini ilifunga mipaka yake kuzuia mlipuko wa virusi vya korona, lakini idadi kubwa ya watu huvuka mpaka kati yake na China kwa ajili ya biashara au hata kuhamia China kwa makao mapya. Korea Kaskazini imepinga ripoti hiyo ya Umoja wa Mataifa na kusema kwamba inalinda kabisa haki za kibinadamu. Na mamia wafanyakazi nchini Ufilipino wamekwama katika uwanja wa michezo katika mji mkuu wa Manila wakisubiri msaada wa serikali kurudi makwao. Wengi wao ni watu waliopoteza kazi zao katika mji wa Manila kutokana na janga la virusi vya korona. Karibu watu 1200 wamesajiliwa wakitaka msaada wa serikali kurejea katika miji walikotokea. Serikali imesema kwamba zaidi ya watu 4,000 wamesaidiwa kurudi nyumbani tangu wiki iliyopita.
Tuelekee Uganda ambapo taarifa zinasema kuwa rais wa nchi hiyo Yoweri Museveni ameteuliwa rasmi na chama chake cha NRM kugombea urais wa mwaka mjao wa mwaka 2021.
Hata hivyo, uteuzi wake unatakiwa kupitishwa na tume huru ya uchaguzi mwezi Novemba. Kama atagombea na kushinda katika uchaguzi, Museveni ambaye ametawala Uganda kwa miaka 34 atakuwa madarakani kwa miaka mingine mitano. Ingawa vyama vingine vya siasa bado havijatangaza rasmi wawakilishi wao katika uchaguzi wa mwezi Januari, mpinzani mkubwa wa Museveni anatarajiwa kuwa mwanamuziki na mwanasiasa Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine, ambaye anaonekana kuwa na mvuto kwa wapiga kura vijana. Mwezi uliopita tume ya uchaguzi ilitangaza kuwa uchaguzi utafanyika Januari mwakani, lakini hakutakuwa na mikutano ya kampeni kwa sababu ya janga la corona. Kampeni zitafanyika kwa njia ya mtandao, redio na televisheni. Na watetezi wa masuala ya mazingira na jamii ya wavuvi kwenye mwambao wa ziwa Turkana nchini Kenya wanasema hawana shaka kwamba ujenzi wa bwawa kubwa la umeme lililojengwa na Ethiopia kwenye mto Omo ndio umepelekea kupunguka kwa akiba ya samaki kwenye ziwa hilo. Hapa mwandishi wetu Patrick Nduwimana anatuarifu zaidi.
Ikale Angelei anasema bwawa kubwa la umeme lililojengwa kwenye mto Omo ambao unamwaga maji kwenye ziwa Turkana ndilo limesababisha kupunguka sana kwa idadi ya samaki. Angelei mwenye umri wa miaka 38 ambaye aliyekulia kwenye mwambao wa ziwa Turkana anasema athari za bwawa hilo na mabadiliko ya hali ya hewa ni kubwa sana.
At one point you have the lake totally receding and no fish. And then at one point you have a flooding of the lake, and that means the villagers who reside near the lake have to move.
Kuna wakati mmoja unaliona ziwa ambalo limekaukiwa na maji, hakuna samaki, na kwa wakati mwingine tunatokea mafuriko kwenye ziwa, ikimaanisha kuwa wanavijiji wanaoishi kando ya ziwa wanalazimika kuhama.
So that's the one impact. The second one is increased conflict, because when there's resources and the fish are reducing, people start to fight.
Hiyo ni moja ya athari.
And that, it leads to people going into fishing in protected areas, into breeding zones, and creates a lot of conflict.
Athari nyingine ni ongezeko la mizozo, kwa sababu ni swali ya rasilimali. Huku samaki wanapunguka, watu wanaanza kugombana. Kupata samaki inawapelekea kwenda kuvua kwenye maeneo yaliyolindwa kwa ajili ya uzalishaji, na hiyo linachochea mzozo.
Takwimu kutoka Wizara ya Kilimo Marekani zinaonyesha kuwa viwango vya maji kwenye ziwa Turkana vilishuka mita 363 kutoka mita 365 mwaka 2016 lilipofunguliwa bwawa hilo.
For a place that is very arid and very desert, this
Kwa mahali palipo na hali ya ukame na jangwa, unakuta sehemu hii ya maji upande wa kaskazini magharibi wa Kenya unaopakana na Ethiopia.
on the northwestern part of Kenya, which borders Ethiopia.
Kabla ya hapo, kwa hakika kulikuwepo na ushirikiano wa kutumia ziwa kati ya Kenya na Ethiopia, na muda wote shughuli za ujenzi wa bwawa zilikuwa zikifanyika, ziwa likikuwa kabisa upande wa Kenya.
Before, the lake was actually shared with Ethiopia, but over time, the tectonic activity which borders Ethiopia. Before, the lake was actually shared with Ethiopia, but over time, the tectonic activity meant that the lake was totally in Kenya, the delta is totally in Kenya, and what is shared between Kenya and Ethiopia is the Omo River.
Maji ya ziwa yapo Kenya. Kile Kenya na Ethiopia wanachotumia kwa pamoja ni mto Omo.
Mvua kali zinazonyesha nje ya misimu yake inamaanisha viwango vya maji vinarudi juu tena, lakini jamii ya wavuvi ina hofu kuwa hali hiyo ni ya muda mfupi tu. Ni maelfu kwa maelfu ya watu wanategemea sana ziwa Turkana na mto Omo. Familia ya Fitbolaluko imekuwa ikifanya shughuli za uvuvi kwa muda mrefu. Kupunguka kwa viwango vya maji ya ziwa na ongezeko la watu imefanya maisha kuwa magumu. Ana wasiwasi kwamba hakuna samaki watakaobaki kwa wajukuu zake.
Wazazi wetu walikuwa wanafua like our fathers. Nile perch ilikuwa kwa wingi. Lakini wakati hiyo basi boti ilikuwa kidogo chache, boti zilikuwa chache. Sasa watu kila mtu amefua, amefuka maboti mingi. Sasa kuna hii kufua deep sea. Hiyo kitambo walikuwa wanafua tu hapa kando kando. Sasa samaki Nile perch imeanza kupungua. Kwa sababu tunafua hii samaki tilapia, tunafua kwa njia mingi. Hii pia wakati ile haikuwa inafuliwa, sasa hivi tunafua tukibeba Kongo. Sasa hii samaki Nile perch inategemea hii samaki tilapia. Ndio Nile perch inakula. Hii ikipungua Nile perch pia inapotea.
Samaki pia umepunguka kwa ukubwa kama anavyosema mvuvi huyu mwanamama Yasenta Amekwi.
Taweza kutapata samaki ile kubwa ama nyingi ikienda katikati ya bahari, lakini ikivua hapa na mguu samaki size hii ni kidogo.
Maafisa katika Wizara ya Maji, Umwagiliaji na Nishati ya Ethiopia hawakujibu ombi la shirika la habari la Reuters la kutoa maelezo. Mwaka 2018, shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO liliongeza ziwa Turkana kwenye orodha ya maeneo yenye urithi mkubwa ulimwenguni ambayo yako hatarini. Visiwa vya ziwa Turkana ni makazi msingi kwa mamba wa mto Nile, viboko na aina tofauti za nyoka. Ziwa hilo ni muhimu kwa ndege wanaohamahama. Angelei anasema Kenya na Ethiopia zinahitaji kugawa rasilimali ili kuhakikisha kuwa jamii maskini haziachi nyuma. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Shukran sana Patrick Nduwimana kwa taarifa hiyo kutoka hapo Hyattsville, Maryland, ambayo ama kwa hakika inakamilisha sehemu ya kwanza ya matangazo yetu. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya muda mfupi, ambapo tutakaporejea tutakuwa na taarifa kuhusu mzozo wa kisiasa unaoendelea huko Mali. Lakini vile vile Duniani Leo tumejipanga vizuri kabisa kuendelea kukuarifu habari za uchaguzi Tanzania na Marekani. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Vuguvugu la maandamano yaliyogubika Mali na kutingisha utawala wa Rais Boubacar Keita Jumanne umetupilia mbali pendekezo lililotolewa na viongozi wa nchi za Afrika Magharibi ECOWAS na kusisitiza kuwa lazima rais huyo ajiuzulu. Katika taarifa yao, vuguvugu hilo linalojiita June 5 Movement limeendelea kushinikiza Rais Boubacar Keita na utawala wake kujiuzuru, ikiwashutumu kwa kuhusika na mzozo wa Mali. Tangazo hilo limekuja siku moja baada ya wakuu wa nchi za ECOWAS kusimama upande wa Keita na kumsihi kuunda serikali ya mseto na kutatua mzozo wa uchaguzi ambao umesababisha hasira. Viongozi hao waliokutana jana kwa njia ya mtandao pia wameonya kuhusu vikwazo dhidi ya wale wote wanaopinga juhudi zake. Ndani ya saa kadhaa, Keita aliunda baraza la mawaziri akiweka mawaziri wa usalama, sheria, mambo ya nje na fedha na kuwapa kazi ya kufanya mashauriano ya kuunda serikali ya mseto. Tukitokea huko Mali, tuelekee huko Malaysia ambapo waziri mkuu wa zamani wa Malaysia Najib Razak amehukumiwa kifungo jela baada ya mahakama katika mji wa Kuala Lumpur kumkuta na hatia ya rushwa katika kesi ya kwanza miongoni mwa kesi kadhaa zinazohusiana na yeye kuhusika na wizi wa mabilioni ya dola kutoka mfuko wa fedha wa serikali ya IMBD. Hukumu ya leo inamfanya Najib kuwa kiongozi wa kwanza wa nchi hiyo kuhukumiwa kwa rushwa. Amepata adhabu ya kifungo kwa miaka 12 jela na mchango wake wa kuiba takriban dola milioni 9.8 kutoka kwenye mfuko huo na kuingiza katika akaunti yake binafsi. Akitoa uamuzi wa kesi hiyo na Jaji Mohdi Nazral Ghazani amesema waendesha mashtaka wamefanikiwa kuthibitisha kesi hiyo bila mashaka yoyote, hatua iliyopelekea Najib kukutwa na makosa ya shutuma zote 7 dhidi yake. Na huku wakilazimishwa na masharti ya kupambana na COVID-19, watu wengine wanatumia vyumba vyao vya kulala kuwa ndio ofisi zao kwa hivi sasa na kutoa huduma kwa njia ya mtandao wakati wakihudumia watoto wao ambao kwa hivi sasa wengi hawaendi shule. Wananchi wa Afrika Kusini hivi sasa wanakabiliwa na adui mwingine maarufu, adha ya kukatika kwa umeme. Adija Riami anasoma ripoti kamili.
Mama asiye na mume na mtaalamu wa urembo Kitumetsi Modise mwenye umri wa miaka 33 amesema kukatika kwa umeme kunaweza kudumu kwa saa 4 au siku nzima, hasa katika vitongoji maskini, na hivyo deni la umeme likiwa la mabilioni, ikimaanisha ni muda mrefu zaidi wa kuhudumia watoto kuliko kufanya kazi.
With blackouts, it means that I have to
Huku umeme ukikatika mara kwa mara, ina maana kwamba nina jambo la kufanya kwa ajili ya watoto wangu wa kike, ikiwa na maana kwamba ninatakiwa kuweka mpangilio wa kile ambacho nakifanya kwa siku na kile ambacho kitamwathiri mteja wangu.
catch up on my daughter's work, meaning that I have to reschedule whatever appointment that I might have set for that day. And that affects my client business relationship as well, so it's kind of difficult juggling the two, especially when there's no electricity, because you have to do what you have to do.
Uhusiano wa biashara pia. Ni vigumu sana kupanga shughuli zako binafsi, hasa pale ambapo una tatizo jingine la ukosefu wa umeme.
Teaching my child is a priority and making money is also a priority. So now I have to shift.
Kampuni ya umeme ya Eskom ambayo inakabiliwa na matatizo ilirejesha umeme nchi nzima baada ya kukatika katika wiki ya pili ya mwezi Julai Kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miezi mitatu na kumaliza uthabiti wa ugavi umeme ambao uliwaruhusu wazazi na biashara kuwa katika hali njema ya uwiano wa shughuli katika kipindi cha kufungwa kwa shughuli mbalimbali na ukosefu mkubwa wa ajira. Lakini hivi sasa ukatikaji wa umeme umerejea na umekuja na adha zake kama huduma isiyo na uhakika ya internet, kupotea kwa mapato, kuvuruga utaratibu na harakati za watoto, wakati nchi imeanza tena kuimarisha kufungwa kwa shughuli huku maambukizi yakiongezeka na kuvuka kiwango cha 350,000. Ronald Maswanganyi, mwalimu wa shule ya msingi, anasema katika muda wa wiki mbili zilizopita ukatikaji wa umeme umetokea mara kwa mara, hata wakati ambao eneo lake halikutarajiwa kukosa huduma hiyo, wakati ambao alikuwa akiendesha masomo kwa njia ya mtandao.
Some of these power cuts happen just spontaneously.
Kukatika kwa umeme kunatokea bila kutarajiwa. Kwa hiyo ina maana kwamba ninafundisha na halafu umeme unakatika. Hakuna ninachoweza kufanya, lakini ni kuwasiliana na bosi wangu na kumweleza kuwa siwezi kuendelea na masomo. Ndio nilikuwa online. Nina hakika wanafunzi wangu wanajiuliza nimekwenda wapi. Unaweza kutusaidia? Nifahamishe kwamba kutakuwa na ukatikaji wa umeme na kama naweza nimpe mtu mwingine aendeshe hayo masomo au tuwaambie watoto wasiwepo kwenye masomo.
Maelfu ya watoto walirejea madarasani mwanzoni mwa mwezi Juni, lakini kama ilivyo kwa wazazi wengi, waliamua kuwaacha nyumbani wasome kwa njia ya mtandao, wakihofia maambukizi ambayo yameanza kupanda ndani ya shule na miongoni mwa walimu. Kukatika kwa umeme ukichanganya na virusi vya korona pia kunakwamisha tayari kasi ya polepole kwa biashara ambayo wameanza kujifunza kufanya kazi kwa njia ya mtandao. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukrani Khadija Riami kwa taarifa hiyo. Na kwa mara ya kwanza katika historia ya Saudi Arabia hakuna mahujaji kutoka nje ya nchi wanaoruhusiwa kushiriki ibada ya hija kwa sababu ya wasiwasi juu ya COVID-19 na msongamano mkubwa wa watu. Je, uzoefu wa dijitali unaweza kutoa njia mbadala? Studio moja ya Ujerumani imeunda programu ambayo inawaruhusu watumiaji kufanya hija kwa njia ya mtandao. Tupate simulizi kutoka kwake Sunday Shomari.
Mahujaji wa Kiislamu wameanza kuwasili Maka kwa ibada ya hija ambayo iliyopunguza sana idadi ya watu. Hija hiyo inayoanza Jumatano kawaida hujumuisha kiasi cha watu wapatao milioni 2 kwa siku 5 za ibada katika moja ya mikusanyiko mikubwa ya watu kutoka ulimwenguni kote. Mwaka huu Wizara ya Hija ya Saudi Arabia imesema kati ya watu 1,000 hadi 10,000 tayari wanaoishi kwenye ufalme huo wataruhusiwa kufanya hija, ambayo ni kuacha kabisa utamaduni uliozoeleka wa miaka iliyopita, wakati mahujaji wengine milioni 2 kutoka nchi zaidi ya 160 walimiminika kwenda Maka kwa ibada, wengi wao kutoka Asia na Afrika. Je, uzoefu wa digitali unaweza kuwa njia mbadala? Studio ya Bigtech yenye makao yake Bonn, Ujerumani, imeunda programu ya maingiliano ambayo inaruhusu watumiaji kwenda hija kwa njia ya mtandao.
It's a hybrid between a video game and sort of a virtual museum.
Kwa hivyo ni mchanganyiko kati ya mchezo wa video na aina ya makumbusho kwa njia ya mtandao au ziara ya kimitandao katika mfumo wa maisha ya Kiislamu, historia na tamaduni za Kiislamu. Wazo hilo kimsingi lilikuja zaidi ya miaka 10 iliyopita kwa sababu mandhari nyuma yangu ni maendeleo ya mchezo wa video na mimi ni mchezaji wa michezo ya video. Na wakati fulani nilikuwa nashangaa kwa nini hakuna chochote kinachoweza kufuatilia utamaduni wangu na historia yangu. Na bidhaa ambazo zimekuwa zikionyeshwa ambazo wakati fulani zinaonyesha jambo ambalo lina uhusiano na Uislamu zilikuwa ni michezo ya kivita ambapo Waislamu walikuwa ndio wabaya ambao walihitajika kupigwa risasi.
Waislamu wote wenye uwezo wanahitajika kutekeleza ibada ya hija mara moja katika maisha yao, huku wengi wakijaribu kuweka akiba ya fedha katika maisha yao yote ili kumudu safari hiyo. Hija inaonekana kuwa ni nafasi ya kufuta dhambi zote za zamani na kuanza maisha upya.
Peace be with you, traveler. I am the custodian of this library. We are here in Mecca, the place.
Chibib anasema alipata wazo la Muslim 3D kama miaka 10 iliyopita. Ilizinduliwa kwa mara ya kwanza Januari mwaka jana na mpaka sasa imepakuliwa na zaidi ya watumiaji milioni 1 kote ulimwenguni.
Because of the coronavirus,
Kwa sababu ya janga la virusi vya korona, bidhaa kama Waislamu 3D imepata umaarufu zaidi kwa sababu badala ya kusafiri kwenda huko, unaweza tu kufungua kifaa chako na kutembea mahali hapo kwa njia ya kimitandao karibu na mahali penyewe.
products like Muslim 3D have gained more popularity because instead of traveling there, you can just open your device and visit the place virtually. I don't think it will be a substitute for going on an Islamic pilgrimage because
Sidhani kama itakuwa mbadala kwa kwenda hija ya Kiislamu kwa sababu ni sehemu ya ibada yenyewe na kuwepo mahali hapo kimwili na kuvaa nguo maalum, kutembelea maeneo ambayo yana umuhimu mkubwa katika dini yetu.
it's part of the ritual itself to be physically there, to wear the clothes, to visit the places
Lakini kwa hakika ni dhana ya kuwa na njia mbadala ya kutembelea mahali hapo.
But it's
Mkurugenzi mtendaji anasema wameona hamu zaidi katika programu hiyo tangu Saudi Arabia ilipotangaza kwamba itaweka vizuizi kwa ibada ya hija ambayo ni njia mwaka huu ya kuepuka janga hili, lakini anakiri si mbadala kwa jambo hilo.
Naam, ni Jumanne na leo tunayo makala ya afya. Hivi leo basi tunaangazia kamati kuu ya shirika la afya duniani inakutana wiki hii kujadili hali ya dharura ya COVID-19 miezi 6 baada ya kuundwa. Kamati ya dharura ya shirika hilo la Umoja wa Mataifa inakutana kuangalia tena kwamba tatizo kuhusu mlipuko huo ni dharura ya afya ya umma ya kimataifa. Hadija Riami anasoma taarifa kamili.
Kamati ya dharura ya shirika la afya la Umoja Mataifa WHO itakutana kuangalia tena tangazo ambalo lilielezea awali kwa mlipuko huo ni dharura ya afya ya umma ya wasiwasi wa kimataifa. Tamko hilo linaloitwa PHEIC ni alama ya kiwango cha juu cha wasiwasi kwa mujibu wa kanuni za kimataifa za afya, lazima lifanyiwe tathmini kila baada ya miezi 6. Kabla ya COVID-19, WHO ilikuwa na matamko kama hayo mara 5 tangu kanuni za kimataifa za afya kufanyiwa mabadiliko mwaka 2007, wakati wa mafua ya ndege, polio, Zika na mara 2 kwa milipuko ya Ebola huko Afrika. Kati ya hayo, janga la sasa ndiyo hatari sana, amesema Tedros.
This Thursday marks 6 months since WHO declared COVID-19 a public health emergency of international concern.
Alhamisi wiki hii itakuwa ni miezi 6 tangu WHO ilipotangaza kwamba ugonjwa wa COVID-19 ni janga la afya duniani na ni wasiwasi mkubwa wa kimataifa.
This is the sixth time a global health emergency has been declared under the international health regulations, but it's easily the most severe.
Hii ni mara ya 6 kwa janga la afya kutangazwa ambayo imetangazwa kwa mujibu wa kanuni za kimataifa ya afya, lakini ni hatari sana.
Kuna mashaka kidogo kwamba kamati ya dharura itafikiria kwamba janga hili linahusisha dharura ya afya ya umma ulimwenguni, lakini kuna uwezekano wa kubadili baadhi ya mapendekezo jinsi WHO na dunia itakavyotoa majibu yake. Hali imebadilika ghafla tangu tangazo lilipotolewa.
When I declared the public health emergency of international concern on the 30th of January, the highest level of alarm under international law, there were less than 100 cases outside of China and no deaths.
Nilipotangaza janga la afya kwa umma ni wasiwasi wa kimataifa hapo Januari 30, ilikuwa ni kiwango cha juu cha tahadhari kulingana na sheria za kimataifa. Kulikuwa na kesi 100 nje ya China na hakuna vifo.
As required under the international health regulations, I will reconvene the emergency committee later this week to re-evaluate the pandemic and advise me accordingly.
Kama inavyotakiwa, nitakutana tena na kamati ya dharura baadaye wiki hii kutathmini tena janga hili na kupata ushauri kama inavyostahili.
WHO imekabiliwa na ukosoaji kutoka sehemu mbalimbali kwa majibu yake, huku baadhi wakidai kuwa ilichukua hatua za polepole, kitu ambacho taasisi hiyo imekanusha vikali. Tedros mwenyewe kwa miezi kadhaa amekabiliwa na shutuma kali kutoka kwa rais wa Marekani Donald Trump ambaye alishtumu WHO kwa ni kibaraka cha China. Mapema mwezi huu Trump alitimiza tishio lake kwa kuanza kuiondoa Marekani katika shirika hilo la Umoja wa Mataifa. Marekani kiasili ni mfadhili mkubwa sana wa kifedha wa WHO. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, shukran sana Hadija Riami kwa taarifa hiyo ya makala hiyo ya afya ambayo ndio inakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo. Na kesho nayo ni siku tuonane tena katika Duniani Leo ambapo tutakuwa na habari kemkem kutoka hapa Washington DC. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, mimi hapa ni Mary Mgawe ninakuaga na ninakutakia usiku mwema. Tuonane kesho.